Mimi mbea bwana, na umbea wangu umechanganyikana na unafiki. Nikazunguka zunguka pande za Mbezi za wapi, nikapata majibu bwana. Kuna mtu kaninong'oneza, wazazi hawaachani. Na kweli hawaachani. Nasikia bidada mbioni kuolewa. Huyu alionyeshwa mali basi ndo mwenye mali yenyewe. Ngoja niweke miwani sawa mimi. Shoga yangu anaolewa. Je, wambea tutamuweza? Maana dada ana mashushu. Lakini najiuliza, sasa itakuwaje kama akiolewa? Ina maana huyu mwingine ndo atapotea kwenye mziki kabisa. Maana tangu amekuja tushaanza kusahau hadi harufu ya Zuchu. Je, kwani mnaisikia harufu yake? Mbona hata sura ya Zuchu inaonekana haina amani? Yani akikaa saa ingine amepiga picha mdomo na tulimzoea picha zake. Nini kinaendelea? Dada akaenda uwanja wa Taifa bwana. Pamoja na kuwa alivaa jezi ya kujifanya kwamba hana timu, kwamba yeye ni mshangiliaji wa kote kote, si akaenda kukaa upande wa Simba bwana. We, Yanga walivyofunga dada woyo, watu wa Simba walimfanya vibaya. Hey. Nasikia haiwezi kurudi kwa sababu tayari Sara amehamia chama pinzani. Kwa kuwa Makonde kaenda chama pinzani, basi na Sara naye kaenda chama pinzani. Itakuwaje wajumbe? Mjini kumetaradadi, ni mwendo wa kufungua kodi tu. Itakuwaje? Ila brother naye anapenda vidude, ametoka kwa mpunga na mchele karudi kwa Bongo Movie. Je, yule mtoto atamuita baba?
This is Phase Music.
Sasa itakuwaje? Ni muda wa kufungua kodi na kipindi chetu kipya kabisa kutoka Jicho la Uswazi. Sasa itakuwaje? Ni kodi za hapa na pale tunazifungua, hatuzifungifungi tena. Sasa hivi tunaachia kila kitu. Sasa itakuwaje? Twenzetu. Una habari? Una habari kuwa Zari aliingia TZ? Yes, najua habari unayo, lakini unajua alipofikia? Unajua kilichomleta? Unajua nini hatima yao? Vyote hivyo vijui, lakini ukiungana na mimi katibu wa Ombea ndani ya Jicho la Uswazi na kipindi chetu kikali Sasa Itakuwaje, vyote utavijua. Twende kazi. Leo tuna kodi tatu. Kodi yetu ya kwanza tutamzungumzia Zari, nini kimemleta TZ? Nyie mnajua kimemleta kwamba alete watoto, aje asalimie, mwenyewe anasema kamisi chakula, lakini mimi katibu najua kilichomleta. Kodi yetu ya pili tutamwongelea yule mwanadada ambaye kila siku alikuwa yuko hapa na kaka yetu, akienda huku yupo naye, akienda huku yuko naye, lakini mbona sasa hivi hawapo pamoja? Hiyo ni kodi yetu ya pili tutaifungua. Na kodi ya tatu tutaongelea ile ndoa ya Muitaliano na Makonde. Unajua nini kinaendelea? Na imani hujui, tutawajuza katika Sasa Itakuwaje. Usijiulize sana. Sasa itakuwaje? Ungana na sisi. Zari ameingia Bongo juzi kati hapa, watu wengi airport pale mmempokea kwa shamra shamra, lakini kwa nini hamkumuuliza kitu hasa kilichomleta? Mmeishia kujua kwamba ameleta watoto tu Bongo. Mimi mbea bwana, na umbea wangu umechanganyikana na unafiki. Nikazunguka zunguka pande za Mbezi za wapi, nikapata majibu bwana. Kuna mtu kaninong'oneza, wazazi hawaachani. Na kweli hawaachani. Nasikia bidada mbioni kuolewa. Umbea huu utatokea puani. Zari hajaja hivi hivi. Jiulize kwa nini hajaletwa Tanasha. Jiulize kwa nini Hamisa haendi kwa shamra shamra, wanaenda kwa kujificha, video zao kwenye magari. Hamna hata siku moja wameonyeshwa akiwa ofisini pamoja. Mbona hajaonyeshwa mali? Huyu alionyeshwa mali basi ndo mwenye mali yenyewe. Ngoja niweke miwani sawa mimi. Shoga yangu anaolewa. Je, wambea tutamuweza? Maana dada ana mashushu. Wifi tumepata jamani, tujiandae. Kwa bidada ndoa inanukia. Haya, swala la watoto watarudi huku? Watarudishwa kuwa Watanzania? Maana mbea mimi ninavyojua tayari wale watoto ni wa South Africa.
Washabadilishwa, sio Watanzania tena. Swali, watarudi kuwa Watanzania? Nitakupakulia zaidi, wala usijali. Sasa itakuwaje? Unaambiwa hivi, kaka amejaribu Uganda, Tanzania, Kenya na nchi nyingine. Kama unasikia Burundi, Burundi wapi? Tanzania amezunguka, lakini hakupata mwanamke mwenye vigezo alivyokuwa navyo Zari. Ni vigezo gani? Zari ni mwanamke anayejitambua kuanzia kwenye akili mpaka kwenye mambo mengine, anajitambua mno. Mwanamke yeyote ambaye anaweka ustaa pembeni akalipenda jiko, kwa muona mwanamke ametoka safari anaingia jikoni anapikia familia, basi ujue ni mwanamke. Achana na yule anayekwambia mimi sipendi kupika. Amna kitu. Wale ndo wanaitwa maepondele na chips. Mimi sima nakwambiaje? Sifa ya pili ya Zari, anajua kutafuta pesa. Nani mwingine? Wengine wanapenda ustaa, wanapenda kuonekana, ndo walipoishia. Ndio maana wote familia ya WCB wameona hapana, huku tumepakataa, tunamtaka Zari. Oh, Zari alivyokuja nasikia ameombwa msamaha pale kati. Familia ilikaa kikao, ila sijui kama unalijua. Familia imekaa kikao kumtaka Zari arudi moja kwa moja, lakini dada bado anasuasua, ila kwa ninavyojua anavyompenda kaka yetu, na imani kashakubali. Na mimi nakwambia tena Zari, usikatae, utaishia kujioa mwenyewe. Hii ndo Tanzania, tukikupenda pendeka, usipopendeka dada utaenda kujioa mwenyewe Sauzi. Sisi hatumo. Okay, nauliza hivi sasa itakuwaje? Dada yetu ni mkali. Ukimtekenya kidogo yeye anawasha moja kwa moja. Tusije tukambipu sana jamani, tukimpokea tumpokee haswa. Lakini najiuliza sasa itakuwaje kama akiolewa? Ina maana huyu mwingine ndo atapotea kwenye mziki kabisa. Maana tangu amekuja tushaanza kusahau hadi harufu ya Zuchu. Nyie kwani mnaisikia harufu yake? Sio mziki, sio harufu, imepotea kabisa kwenye utandawazi. Sasa itakuwaje akiolewa? Tumempoteza Zuchu. Ila kuna jambo. Kwa nini wasiwe pamoja kama hawana mahusiano? Kwa nini wasiwe pamoja? Mbe anapenda kudadavua jamani. Kama hatuna mahusiano, lazima tuwe na amani kuendelea kuongozana. Ila kama kuna kitu lazima nikuweke pembeni kwanza, ili anayefahamika aendelee kufahamika. Sasa itakuwaje wa Mbeya? Mimi naendelea kufuatilia hili swala vizuri kabisa, ila mpaka sasa hivi bado na hofu. Kwa nini walienda uwanja wa Taifa bila yeye? Kwa nini walikaa pembeni naye akaenda kukaa peke yake? Sasa itakuwaje? Nasikia uwanja wa Taifa nako kilinuka. Lakini wangekuwa wamekaa naye yasingetokea yote haya. Mimi najiuliza itakuwaje akiolewa? Hebu nawe jiulize, akiolewa tutamsahau au tutaendelea kuwa naye? Sasa itakuwaje wa Mbeya? Mbona hata sura ya Zuchu inaonekana haina amani, yani akikaa saa ingine amepiga picha mdomo na tulimzoea picha zake, nini kinaendelea? Dada akaenda uwanja wa Taifa bwana, pamoja na kuwa alivaa jezi ya kujifanya kwamba hana timu, kwamba yeye ni mshangiliaji wa kote kote, si akaenda kukaa upande wa Simba bwana. We Yanga walivyofunga dada woyo, watu wa Simba walimfanya vibaya. Hey. Lakini angekuwa amekaa na Chibu yasingetokea. Wakati huo niliwalaumu sana mabodyguard, lakini nikaja kugundua kwamba nao wao walikuwa wanatizama mpira. Kwa hiyo upande mwingine walisahau kazi yao, upande mwingine wana haki ya kutizama mpira. Lakini angekuwa amekaa na Chibu, umakini ungeongezeka. Kwa nini Chibu alimtenga? Itakuwaje? Itakuwaje dada akiolewa? Tutamsahau zaidi? Mimi namuonea huruma sana mdogo wangu, ila napenda pia Chibu akioa, japokuwa anasema mwakani, lakini natamani aoe karibuni. Yes, itakuwaje? Sasa itakuwaje? Nasikia huo ni ushamba.
Huku nasikia kuna Simba zee, huku kuna mwingine naye amevaa ile koti aliyolivaa Rayvanny. Sasa itakuwaje? Lakini huku huku nasikia ile ndoa inapumulia mashine. Ndoa ipo kwenye hali mbaya sana. Sasa itakuwaje? Unajua chanzo? Najua ujui. Bila mimi utajuaje? Na mimi nimekuja kukujuza hapa hapa kwenye kipindi chetu cha Sasa Itakuwaje? Itakuwa hivi. Nasikia ile ndoa haipo. Ndoa ilifungwa kwa siri siri, wakafukuzwa hadi watu waandishi wa habari ndani, wakaalikwa watu wachache mno, na imevunjika kwa siri hivyo hivyo. Ndoa haipo. Sasa itakuwaje? Nasikia dada alienda kujifungua kwao. Wewe una habari? Mimi mwenzenu sitaki mambo hayo. Utakayenibebesha mimba tutazaa tukiwa wote, mambo ya mbali sitaki. Ehe, unajua kinachoendelea? Ni yule dada wa Bongo Movie. Yule yule aliyekuwa anagombana na mwenzie wakasema hawatazikana. Ni yule yule aliyetolewa milioni kadhaa jela na yule msanii wa Bongo Flava mwenzie, ndo huyo. Asikia amemiliki chuma kila mahali, wapo pamoja. Atakapokuwa Makonde basi na Bongo Movie yupo. Una habari? Najua huna. Yule mwingine naye aliachwa kama upepo wa kisulisuli, amewablock wote. Chanzo nini? Ni wivu. Na habari? Sasa itakuwaje? Bifu litaendelea au watatoa hiyo mikomeo? Vipi? Ndoa itarudi? Nasikia haiwezi kurudi kwa sababu tayari Sara amehamia chama pinzani. Kwa kuwa Makonde kaenda chama pinzani, basi na Sara naye kaenda chama pinzani. Itakuwaje wajumbe? Mjini kumetaradadi, ni mwendo wa kufungua kodi tu. Itakuwaje? Na huyu mwingine nasikia ana mimba, lakini kwa nini anamuonea wivu Makonde wakati naye yupo na mtu wake? Au kwa sababu ni kinyasti? Itakuwaje? Nauliza sasa itakuwaje? Mimi nipo hapa katibu, nawafungulia moja moja. Alright. Jamani, hapa nilipo nilikuwa najipepea kwanza, maana taarifa nilizozipata hofu na kuachia fumbo. Sara alienda Italy kujifungua. Sasa nataka baki nalo kwenye akili yako. Amejifungua salama? Mtoto yupo au hayupo? Ili ni fumbo lako mbea. Ila mimi ninachojua hii ndoa haipo. Swala la mtoto nalijua mimi. Kazi ninayokuachia wewe ujumlishe kwenye kichwa chako. Je, mtoto yupo au mimba iliyeyuka tena? Ili nalo fumbo. Ila brother naye anapenda vidude. Ametoka kwa mpunga na mchele, karudi kwa Bongo Movie. Je, yule mtoto atamuita baba? Je, brother atarudi kwa mtoto? Maana mtoto naye anaonekana mashallah kama mama yake. Nishukuriwe mimi mbea mwenye mikono minene kama ya shoga yangu Zari, lakini na jambo moja nataka niongee na shoga yangu Zari. Yes, utaolewa Bongo. Yeah, utakuwa wifi yetu, ila shoga yangu upunguze mdomo wa kutuchamba. Usitake tujiulize sana itakuwaje, itakuwaje. Hapana, punguza mdomo, usituchambe tena, usichambe watoto wetu, kwa sababu hata wakwako pia ni wakwetu. Ukitukana wa Bongo umetukana na wakwako. Hapa ndo Bongo. Karibu shoga yangu, tutaungana pamoja, tuna miili sawa. Hata mimi na watoto watano kama wewe, tuungane kulijenga taifa letu la Tanzania kwa pamoja. Nawapenda sana. Sasa itakuwaje? Niko na Jicho la Uswazi. Sasa itakuwaje? Kipindi pendwa kabisa, pendwa kabisa cha kufungua kodi zote za tauni. Tutaendelea kufungua moja baada ya nyingine. Ikitokea asubuhi saa 2 tumeiweka, saa 1 asubuhi saa 2 tunaifungua. Ndo mjini hapa. Chao.